Katika zoezi hili, jukumu kubwa la vyama vya siasa katika zoezi hili ni kuhamasisha wananchi wajitokeze kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili basi kupata ile haki ya kupiga kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ndio.
Lakini pia jukumu la pili ni vyama vya siasa kutoa mawakala kwa kila kituo cha uandikishaji watakaosimamia zoezi hilo pale vituoni. Hili ni jukumu la kisheria ambapo kwa mujibu wa kifungu cha 17 kifungu kidogo cha sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 inatoa fursa kwa vyama vya siasa kutoa mawakala kwa maana ya wanaoweza kufuatilia lile zoezi pale vituoni.
Ndio.
Kwa hiyo hayo ndio majukumu makubwa ya vyama vya siasa kwenye zoezi hili.
Vyama vya siasa.
Kwanza kuhamasisha wananchi kujitokeza, kujiandikisha na kuboresha taarifa zao, lakini pili ni kutoa hao mawakala kwa vile vyama ambavyo vina usajili kamili. Kadi zile ambazo tuliandikisha wakati wa uchaguzi mwaka 2015, mwaka 2020 au 2019, kama huyu mtu hana uhitaji wa kuboresha, kwa maana ya kwamba labda majina yamebadilika au amehama kituo, hizo kadi ni halali kabisa na zitatumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hakuna mabadiliko yoyote, anakaa nayo hiyo kadi na hajahama kituo, basi yeye hana haja ya kubadilisha kadi yake.
Ndio. Sawa, kutoka St. Gema anaitwa Alois anasema kwamba je, kadi hizo za mpiga kura kwa mtu aliyepoteza zinatolewa bure au kuna gharama ya kulipia?
Mtangazaji, hakuna gharama yoyote kabisa, kadi inatolewa bure. Kwa hiyo akifika pale atajieleza kwamba kadi yake imepotea, atajaza fomu na kisha atapewa kadi yake nyingine mpya. Hakuna gharama yoyote.
Asante. Shabani Kumba toka maili 2 Oysterbay anasema alikuwa anauliza, je, kwenda kupiga kura kuwachagua viongozi wa serikali za mtaa tunaenda na vitambulisho vya taifa au inakuwaje? Atujuze tuelewe vizuri huko kwao.
Asante sana mtangazaji. Hili halihusiani, haya ninayoyaongea hayahusiani na uchaguzi wa serikali za mtaa.
Asante.
Hii ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025 mwakani.
Asante. Bwana Mwita, tunapoenda kuhitimisha, umezungumza hapa nafasi ya vyama vya siasa katika zoezi hili la kuboresha daftari la kudumu la mpiga kura, lakini je, uboreshaji huu unahusiana vipi na uchaguzi wa serikali za mitaa?
Kama nilivyotangulia kusema, uboreshaji huu hauna uhusiano na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uboreshaji huu ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika mwaka 2025. Na uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba 2024. Kwa hiyo uandikishaji huu tunaofanya ni kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, lakini ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itasimamia uandikishaji kwa ajili ya upigaji kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tunapoenda kuhitimisha, kwa sababu ya muda, wito kwa mwanafamilia ambaye anatusikiliza jioni hii.
Wito kwa mwanafamilia wa Drive Back ya CFM ni kuwasihi kujitokeza katika siku hizo 7 kuanzia hiyo tarehe 25 Septemba hadi tarehe 1 Oktoba kwa ajili ya kuboresha taarifa zao katika daftari la na kujihakikishia sasa wana sifa ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini pia ni wasihi hususan vijana kutumia fursa hiyo ya teknolojia ya kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zao kwa njia ya mtandao ili basi na wao wapate fursa na haki hiyo ya kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwakani 2025. Lakini pia tume katika kuhakikisha kwamba inatoa fursa imeanzisha kituo cha huduma kwa mteja ambapo mwananchi yeyote mwenye swala lolote analotaka kupata ufafanuzi au changamoto yoyote, tuna namba ya bure ambayo ni 0800 11 21 00.
Ndio. Ndio.
Akipiga hiyo atapata huduma kutoka Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kupata ufafanuzi wa swala lolote.
Naomba turudie namba, turudie hiyo namba.
Namba ni 08 00 11 21 00.
08 00 11 21 00.
Naam.